Nipelekee maiki aeleze ile bango imesema nipelekee maiki. Haya, mwenye bango aseme sasa. Haya, zungumza. Ongea sasa mama. Mimi ni Sukuma. Ongea hapa. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wananchi wa Ndembela tunayo kero moja kubwa sana. Kwa hiyo leo tunashukuru kwamba ile kero yetu ni kunyang'anywa majengo ya wananchi, ardhi ya wananchi na mali zao kuwapa kanisa la Kisabato. Tumenyang'anywa kwa nguvu, hatujagawa, tunaomba msaada wa
Majengo gani ile iliyokuwa shule?
ndio aliyonyang'anya ni mimi.
Katumba oye! Katumba oye! Kama ile shule ya sekondari, kama ile ndio inalalamikia, ilipopelekwa kule kwa Wasabato ndiko nilikoamua mimi. Ndio hiyo shule nilikuwa mkuu wa mkoa. Ndio hiyo, ndio. Kwa sababu hiyo shule ilikuwa ya serikali, ikawa na Wasabato wameiendesha kwa siku nyingi, baadaye mkaichukua wakidai kwamba halmashauri watalipa fidia. Ilikuwa walipe milioni 700, hawakulipa hata senti 5, na ile shule wanafunzi wakawa wanaacha kuingia pale. Hatuwezi kaenda kwa upumbavu wa namna hii. Kwa hiyo kama wamekutuma, wamekutumia kubaya, na ndio maana nilitoa uamuzi mimi na nikamtuma mkuu wa mkoa kwamba ile shule inarudi kwa Wasabato waliokuwa nayo, na nikamweleza mkuu wa mkoa, yeyote atakayetaka kupinga, shika weka ndani. Kwa hiyo mzee, kama unajiandaa kwenda ndani, jiandae leo. Katumba oye! Katumba oye! Haiwezekani mahali palipokuwa panatolewa elimu, watoto wanasoma pale, halafu baadaye tuipelekeze ile shule, watoto wetu wakose shule. Halmashauri walichukua, wanafunzi wakaacha kwenda pale, wakaambiwa walipe fidia kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G. Hawakufanya hivyo, hawakulipa hata senti 5. Wewe mzee wa ajabu kweli, nikaondoe. Katumba oye! Nataka niwaeleze ndugu zangu, kila mahali ninapoenda ninayajua ya huko. Usichomekee vile. Nafungeomba maji, nikamweleza waziri wa maji hapa akaeleza. Kwa hiyo hiyo shule nataka niwaambie, hiyo shule itaendelea kuwa shule ya sekondari ya Wasabato, itachukua wanafunzi wote wa dini zote wakasomee pale. Na lile deni la halmashauri ya wilaya ya hapa nilisema walipe fidia kiasi gani? Milioni 2. Milioni 50 hiyo lazima wailipe. Kwa kukaa na shule miaka yote wameshaanza kulipa. Wameenda mkurugenzi ngapi? Kwa hiyo ni kwamba unaitwa mzee nani? Anaitwa mzee nani? Njoo tu mzee wangu. Wala zilikuti sogea hapa.
Asante mheshimiwa.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Solomon Mwakafwaga.
Sasa mheshimiwa Solomon, yale mengine yaache. Usiyajua vizuri mzee wangu, yaache. Halmashauri hii ilichukua ile shule ikaitelekeza, watoto wakawa hawasomi, watoto wa hapa. Huo ndio ukweli. Na nilizungumza na askofu mkuu wa Wasabato, analalamika, anasema tumewaachia shule lakini hawaitumii na fidia hawatulipi zaidi ya miaka karibu 2. Sasa hatuwezi tukaenda na maisha ya kubembelezana hivi. Na niwaambie ile halmashauri ni mkurugenzi na mwenyekiti wa kanisa. Mwenyekiti wa kanisa yuko? Acha kabisa mzozo. Umeelewa basi? Unalipa lini hizo hela? Hebu mpe mic, sogea hapa. Mimi namalizaga hapa hapa.
Ndio mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais,
Ndio.
tulishayapokea maagizo yote, maelekezo yote kama halmashauri, na hadi sasa tulishakabidhi ile shule kwa Wasabato, lakini kuna kaeneo ambako sasa tumeanzisha shule, tumekabidhi na kwa kweli hatukutegemea malalamiko haya yangejitokeza, na sisi kama halmashauri tumepokea maelekezo yote.
Ndio. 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 Aha, hapo sasa.
Na Mheshimiwa Rais, tumeanza ujenzi wa vyumba vya madarasa vipya kwa ajili ya wananchi wa Ndembela.
Sasa kama ni hivyo safi sasa. Yaani wewe ndiye angezungumza hivyo kwamba ile shule ya Wasabato inaendelea na mimi tunataka tukuchangia hapa. Ningechanga na wachangia na hiyo shule. Hapo hapa niwachangia.
Amina baba, amina, amina, amina. Na Mheshimiwa, tumesha saini mikataba yote na Wasabato.
Ndio. Sasa huyu mzee mbona anataka kuturudisha nyuma kwa shetani? Sisi tunataka kwenda mbele. Haya. Subirieni basi wewe. Kwa hiyo nimchangie nani kwenye ile shule? Kamati ya shule iko wapi? Na huyo mzee mumweke kwenye kamati ya shule. Nani yuko kwenye kamati ya shule hiyo? Unaitwa mzee nani?
John Mwakasege.
John Mwakasege.
Naam.
Ndio unashiriki kwenye ile shule mpya mnayojenga.
Sawa sawa.
Hicho ndicho tunachotaka. Kwa hiyo mimi nichangie milioni 5. Na mimi nachangia milioni 5 hii hapa. Ile shule inaitwa nani? Inaitwaje?
Tuso Secondary School.
Tuso Secondary School. Haya, hii hapa ya Tuso Secondary School. Tuso oye! Msigombanie vitu ambavyo sio vyenu. Unanisikia Solomon? Hii hela sio yako wewe ni kwenda kuitumia. Ni ya shule na nitafuatilia madarasa yatakayojengwa. Kwa hiyo mwenyekiti wa kanseli kama yuko hapa, na ninyi mkaisimamia mkaiweka kwenye account. Mkinunua simenti mnunue. Hii mkinunua simenti hapa ni mifuko mnauza bei gani? 14,000. Kwa hiyo hapa kuna mifuko zaidi ya 300 na ngapi? Piga hesabu hapa hapa. Hebu piga hesabu hapa. Nataka mimi tumalizane hapa hapa. Ndio. Hebu gawa baba hiyo. Milioni 5 kwa 14,000. Ni mifuko 300 na ngapi? 300? Mifuko 357. Basi tuseme tu mifuko 350. Kwa hiyo mkanunue mifuko 350 muilete hapa. Na ninawashukuru wadau ambao wameshachangia milioni 70. Na ndio kuna wadau wameshachangia hapa. Shule ile mule mtakuwa na shule mbili za sekondari, shule ya Wasabato na shule ya Tuso Secondary School. Jamani, bado kuna kesi tena. Lakini nikuombe mzee wangu Solomoni, nikuombe mzee Solomoni, nikuombe mzee Solomoni Mnyampara, usije mkaingiza kwenye mambo mengine ya maugomvi. Ugomvi unachelewesha maendeleo. Ugomvi unachelewesha maendeleo. Swala la maji, Mheshimiwa Waziri ameshasikia, na waziri yuko hapa, Profesa Mbarawa, nimeshawatambulisha. Ndio maana tumepita hapa pote, kero zote tumekwenda kuziangalia. Hiyo nimeona nilisimamia ile la mzee Solomoni kwa sababu alitaka kuniingiza kwenye chaka, na chaka nimeshamaliza zamani. Katumba oye! Ndugu zangu, fanyeni kazi, chapeni kazi, mtangulizeni Mungu siku zote mbele kwa ajili ya maendeleo ya Katumba na maendeleo ya maeneo yetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.